Nimpigie Ami kwanza, naona kizunguzungu hasa. Ami, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam.
Sasa Ami, sina mazungumzo mengi, kwanza nikwambie lengo la kukupigia simu.
Haya, nakusikiliza.
Ami, ulinitoa huko nje nitafute maisha,
Sawa sawa.
lakini
Naam.
jitihada zangu zote Ami zingonga mwamba. Sasa mimi nilikuwa nina wazo, naomba unitumie picha
Unataka picha ya nini sasa?
ya hayo maisha, ili hiyo picha itanirahisisha mie kazi, maana nikiona tu picha nitajua ni haya, na alafu kama sio sitapajua hapo yalipo, nitazinga mtu hapa kijijini mwenyeji anipeleke, kifika nichukue nikuletee.
Ujue kibacha katika maisha, ili ufanikiwe lazima uwe na subira.
Subira.
Ndiyo, ukiona kila anayefanikiwa huwa ana subira. Kama huna subira huwezi kufanikiwa. Wewe kuwa na subira tu, basi utafanikiwa.
Haya Ami, hamna tatizo Ami, mimi shida yangu mfanikiwe tu basi Ami. Haya. Subira. Subira tu.
Haya maji sije hawa vijana sije washapandisha juu.
Yakichomi.
Vipi mzee wangu?
Safi baba.
Lete mpya.
Wema. Ah, halo, kijiji kinkuamini sana mpaka kukupa kazi ya kuhudumia maji mtaani.
Na. Mimi namshukuru Mungu.
Na unao wayakoga, wayamwaga tu. Sasa bwana, sikiliza nikwambie.
Naam.
Mimi nilikuwa nina shida moja, tena shida muhimu sana.
Shida gani?
Katika hichi kiambo kizima hichi nilikuwa nina shida na subira.
Subira. Subira ndo mfahamu mie, Subira ni mmoja tu. Kwanza Muhamedi pale.
Kwanza Mohamed eh? Sasa
Mbona asubiri sasa? Yule Subira huyo kaja kujulia hali wazee wake na shaondoka.
Itakuwa huyo siye huyo. Huyo? Ah, huyo siye huyo. Hakuna mwingine. Ni huyo tu.
Ni huyo tu mmoja nilomfahamu mie.
Ela watu hapa wajua vizuri wote weye.
Najua vizuri. Raba cha kukusaidia mie, raba uende kijiji cha pili pale bondeni ukaulizie.
Kazi hiyo kama kijiji cha pili kule bondeni. Kule naweza mpata.
Unaweza ukampata Subira.
Ngoja mimi nifanye maarifa. Nende nikaulize.
Basi sawa, hakuna tatizo.
Ami kashanipa changamoto.
Awale kubaza.
Ta changamoto alionipa si ndogo maana. Oh. Safi alo hali.
Fresh.
Ah, samahani baba, nitakuulize.
Bila samani ndugu yangu.
Mambo vipi?
Fresh. Vipi wewe?
Safi yahi, nitakuulize.
Naam.
Naomba unisaidie.
Bila samani.
Wajua katika hichi kijiji hichi chenu huku hakuna mtu aitwaye Subira?
Subira. Ndugu yangu huyo mtu ndio anamsika kwa wewe leo hii unahitaji jina Subira. Subira kwa mtaa huu mtu ndo Subira hakuna.
Ela wewe mwenyeji hapa
Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia mpaka sasa hivi na miaka 29. Kasoro mwezi huu kutimiza.
mmoja.
Ndio kwa namsikia leo mtu anasema mtoto Subira, naomba mtaa huu mtu kama Subira mtaa hapa hamna. Labda una kijiji cha pili hapo kamuulizie. Mwache alale hapo.
Huku Mwachalale ndiko nkakomea. Na nauliza huku na bwaji zangu kijiji cha chini ndio hichi. Hakuna kijiji chengine huku. Ela haya mimi nenda zangu hivi.
Inategemea. Sema fanya hivyo nilivyokuambia.
Haya asante bwana.
Muulize je uweze kumpata huyo mtu. Karibu bwana.
Haya asante. Yaani kila hatua nkigingi. Ami jambo dogo tu namwambia ningenitumia picha tu angekuwa shakwisha. Sasa kaniongeza na mzigo mwingine Subira. Nishamaliza vyambo mie. Nishamaliza vyambo sijampata. Sasa fikiri jambo mpaka mambo ya mpaka lini? Kila umuulize anakwambia
Halo, habari ya asubuhi.
safi.
Niaje baba?
Safi vipi?
Salama.
Sasa baba, naomba nikuulize.
Bila samani babangu, naweza ukauliza anytime.
Samahani, kwa nikuulize. Katika kiambo hichi hakuna mtu aitwaye Subira?
Mtu aitwaye Subira huku mboni babangu, ina maana huko ulipotoka kote hajapatikana huyo mtu ambaye anaitwa Subira mpaka uje kuulizia katika magelo.
Sijauliza mageto.
Ina maana hujampata huyo mtu anaitwa hivyo.
Huku kote ninauliza naambiwa hakuna mtu aitwaye Subira huku.
Sasa babangu, kwanza hapo ushayakanyaga, alafu umeyatimba vile vile. Sijui umenyelewa.
Ngojea baba, ngojea kwanza, nakuona unapaura, naambia shakanyaga. Kwa atakazwa mavi.
Umeyakanyaga, umeyatimba, na maanisha kwamba huyo mtu unaikuja kumuulizia pande hapa hakunaga. Sijui umenyelewa.
Sasa baba, kwani twagombana? Twagombana?
Nakuelekeza tugombani, tunakuelekeza tu kistaarabu.
Sasa baba, iko kuelekeza nani hivyo? Kugombana vipi? Sasa mimi shida yangu.
Ndio nakuelekeza kistaarabu, huyo mtu ambaye unaikuja kumuulizia huku huyo Subira hakunaga. Labda nikusaidie kitu kimoja. Alikuwepo mbibi mmoja hivi pale, lakini alishafariki kitambo. Yaani kitambo kile.
Sasa baba, kwani wewe hasa sikiza nikwambie. Makabila yote ya Tanzania mastaarabu, wauliza wakakujibu vizuri. Ila nakwambia wewe, nakuuliza Subira tu, nakwambia halikuwa hivyo. Kama tunataka kupigana labda sijui nakuchokoza, sijui nakufanya nini. Wewe kabila gani nakuuliza tu ni hivi. Haya tukigombana kama twagombanaje hapa?
Kwani jomba unataka nini hasa ile kindakindaki?
Shida yangu kindakindaki, shida yangu mimi na shida ya Subira.
Sasa kama una shida ya Subira unataka nini hapa ndani?
Baba.
Unataka nini?
Sasa mbona mimi hata niulisha huko. Jamani, twenda muuliza tu, amuuliza tu po. Yaani hujamfanya chochote, amuuliza tu fulani akawa wapi, basi haugomvi. Kama kabila sita kabila gani ule? Hiyo sikayatakani. Kwani bora niachane nayo Subira, nitaachana naye. Bora kama mimi hawezi, sisi kwenda kutana naye huku maana kanchukua Paulo asema gani namuibia. Bora mpite huku. Ni asijaniulisha bure. Kwambia kijua cha data. Data sasa. Jambo ni kila ufuata hana mashirikiano nami. Vizuri kampiga. Hello.
Salamu alaikum Kibacha.
Wa alaikum salam.
Sasa huku kuna kitu nataka nikwambie kilichojitokeza. Rafiki yako Fadhili kaiba, kapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Sasa hivi yuko hospitali yuhoi.
Hivyo.
Na yule alikuwa ni rafiki yako mkubwa mkishirikiana wizi. Na ndio maana nikakwambia uende ukatafute maisha huko. Na wewe ndo nakutahadharisha.
Kanaiba.
Wahenga wanasema ukiona mwenzako anyolewa zako tia maji. Fuata ulichokifuata huko, tafuta maisha vizuri kabisa. Mambo hayo achana nayo.
Sasa ami hapo kidogo hapo kuniacha. Teknolojia sasa hivi imekuwa ami, teknolojia sasa hivi imekuwa. Zamani wahenga wazee usemao wekuwa wakitumia viwembe. Sasa hivi kuna saluni. Kavu kavu anyolewa, ala hutii maji. Mimi mwenyewe shahidi hiyo. Nakwenda nyolewa kavu kavu ala setua maji. Naona nishughulisha tu.
Allah. Allah.